Moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya.
Kwa kweli nimepokea kwa mshtuko mkubwa sana kuhusu msiba wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kama tunavyojua kwamba kampuni letu yeye ndio aliyeliamsha, na labda sasa hivi tungekuwa tunaongelea habari nyingine kabisa kwamba kampuni haipo tena, lakini tuna
Kwa hiyo mimi ulimwenguni sio
Naitwa Beda Patrick, nasimamia mradi kama Occupational Health and Safety Manager, lakini pia mwenye taaluma kuhusu mambo ya ujenzi wa meli na uhandisi wa meli kwa ujumla.
Hebu niambie, leo msiba mkubwa katika taifa hili. Kwa jinsi ambavyo naona mara zote shughuli za hapa zinavyokuwa zikiwa zimechangamka na nini, lakini leo naona kama tofauti.
Yeye ndio alikuwa hasa mwenye wazo hili la kujengwa meli hii, na sio hii tu, ukiangalia miradi yote moja kwa moja anaguswa yeye, kwa sababu yeye ni kama mwanzilishi wa miradi, ndiye aliyeibua rasmi kuileta kwa wananchi, na nia hasa ilikuwa kujaribu kuwapunguzia mzigo mkubwa wananchi walionao. Sasa sisi pamoja na kwamba tuko kwenye hii miradi tukiwa na jukumu la kuitekeleza, lakini pia tulikuwa tukifanya tukijua kwamba tunamsupport au tunamuunga mkono katika jitihada zake. Sasa kwa sababu hiyo tu, moja kwa moja tunaguswa moja kwa moja kutokana na kutokuwepo kwake. Sasa lakini sisi tunaliona sasa ni kudedicate au kuweka huu mradi kama landmark yake, kama mchango wake katika maisha yake kwenye nchi, katika kupunguzia mzigo wananchi wake aliowatawala vizuri sana kwa wakati wote wa uhai wake.
Alipo yeye nami ndipo niwepo. Kwa hiyo mimi ulimwenguni sio kwangu, kwangu mimi ni kwa Baba juu. Mimi ni
Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za kifo cha Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli tutamkumbuka kwa mengi aliyotufanyia sisi Watanzania wote kwa ujumla, lakini kama sisi kama kampuni ya huduma za meli, kwa sababu wengi mnavyojua kampuni yetu ilikuwa imekwisha kufa kabisa, lakini pia kutokana na jitihada za Mheshimiwa Rais marehemu Rais Dr. John Pombe Magufuli aliweza kurudisha tena heshima ya kampuni hii. Nakumbuka pia tulikwenda miezi 27 bila mshahara na vyombo vyetu vyote vilikuwa vimekwisha kufa. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kauli yake aliyoitoa tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2018, wafanyakazi waliweza kulipwa mishahara yao yote, lakini pia kwa kauli yake pia akaweza kukubali kuwekeza kwenye kampuni hii, na sasa tumeweza kufanya ukarabati mkubwa wa meli zetu mbili za New Victoria hapa kazi tu na New Butiama hapa kazi tu, na pia ujenzi wa meli mpya unaendelea, lakini pia ujenzi wa chelezo ambao zote kwa ujumla imegharimu shilingi za Tanzania bilioni 153. Kwa hiyo hatutamsahau kwa aliyofanya kwenye kampuni, kwa sababu amerudisha tena ajira za watu. Tumeendelea kuajiri wafanyakazi hapa kwa ajili ya jitihada hizo na maono hayo aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais wetu marehemu, na kwa kweli tutaenzi yote mazuri aliyofanya na aliyotuhusia katika hotuba zake mbalimbali ambazo amezifanya wakati ametembelea kampuni yetu. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya huduma za meli, management pamoja na watumishi wote, tunatoa pole kwa Mama Janeth Magufuli na familia yake yote kwa kuondokewa na mpendwa wao. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
My name is YJ Lee, Chief Manager of Jetsantech. Very big sadness to people who are working from Korea and also people in Tanzania, and all of us. Also, I want to convey my condolences to Tanzania people and then the Mr. Magufuli's family.
And please accept my condolences.
Ni mengi ametutendea na alikuwa anaendelea kututendea mpaka asubuhi kunapokucha. Sikuamini nini kimemkuta. Mpaka sasa hivi nimefika kazini, lakini hakuna kazi inayoendelea. Nafanya kazi kama vile naumwa, yani akili haiko sawa, sababu siamini nini kimemkuta rais wetu. Kwa kweli tunamwombea Mungu pia aendelee kulipatia faraja taifa lake teule katika kipindi kigumu cha kumpoteza mpendwa wetu rais.
Kweli binafsi hili swala ni swala ambalo limekuwa la mshtuko mkubwa, na si kwangu tu, hata ukiangalia kwa ujumla jinsi wananchi walivyolipokea, wamelipokea kwa simanzi moja kubwa sana. Na kwa kweli wafanyakazi wote pamoja na wananchi kwa ujumla, kwa siku ya leo naona wengi hawana hata modi ya kufanya kazi kulingana na swala ambalo hatujawahi kutokea na ni mara ya kwanza kulisikia, lakini yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili aendelee kupeleka nchi yetu sehemu ambayo ni salama kama alivyokuwa anatupeleka Mheshimiwa Rais wetu mpendwa.
Aliupenda ulimwengu, anarudi, wote twendeni tukamwone.